Hivi ni vitu viwili vya kufanya kila siku asubuhi kabla haujaenda kwenye shughuli zako, kazini kwako ama kwenye biashara zako. Hivi vitu viwili vimebadilisha maisha yangu kwa 80%. Kwa hiyo na wewe unaweza ukajaribu kufanya kila siku asubuhi na uangalie maisha yako yatakavyokuwa. Kitu cha kwanza cha kufanya unapoamka, chukua dakika zako 10 au 5 kumeditate. Meditate, be grateful. Unavyo meditate, kuwa na shukurani kwa kuamka salama, kuwa na shukurani kwa maisha ulionayo, hata kama hayaonekani ni mazuri kwa sasa hivi, but be grateful. Jitahidi usio unakurupuka tu na kuanza kwenda kazini. Kitu ambacho natamani uelewe ni kwamba shukurani ni kama sadaka. So the more you are being grateful, the more unafungua milango ya mambo mengine mema, mambo positive kuja kwenye maisha yako. Usiamke kitandani na kuanza kunung'unika, kuanza kulaumu siku ya jana ilikuwaje, siku ya leo itakuwaje. Usiwe mtu wa hivyo, unajifungia milango ya baraka zako. Kitu cha pili muhimu kufanya unapoanza siku yako ni kufanya manuizi ama affirmation. Unapofanya manuizi ama unapofanya affirmation, unajitabiria ama unajifanyia manifestation, siku yako iweje, siku yako iende vipi. So ni bora wewe ufanye manuizi siku yako iweje kuliko mtu mwingine huko akufanyie manuizi, kwa sababu unavyoamka usidhani kwamba ni wewe mwenyewe uko kwenye maisha yako ama ni wewe mwenyewe unatamani maisha yako yaende vile unavyotamani. Hapana. Kuna watu wako bize kwenye maisha ya watu kufanya mambo yaende ndivyo sivyo, kufanya mambo yaende hovyo. So be careful, manifest kabla mwingine hajakufanyia manifestation. Jizungumzie maneno mazuri, sema siku yangu ni ya baraka, siku yangu ni productive, siku yangu ni nzuri kuliko siku zote. Na unapofanya hizo affirmation, tafadhali acha hisia zako ziungane na maneno yako. Sio maneno yanasema itakuwa hivi, alafu moyo unakataa. Unganisha hisia zako na maneno yako kukubaliana na kile unachokiaffirmate. Kinywa chako kinapotamka yale unayoyataka, hisia zako zikaja na kuungana na kile ulichokitamka, mawazo yako na matendo yako yakiungana na kile ulichokitamka, kile ulichokifeel kwamba kitatokea, basi manifestation ina asilimia nyingi kutokea kwenye maisha yako. So anza kufanya vitu hivi viwili kila siku unapoamka ili kuanza siku yako ambayo iko positive, ambayo iko productive. Peace.